Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nastainu ala umuri dunya waddin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku nyingine tena ametuwezesha tunapatana katika kipenzi chako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kipindi chako cha kheri kabisa, Miangaza ya Fatwa. Siku ya sita katika silsila ya Miangaza ya Fatwa, na alhamdulillah tunaendelea vizuri katika kuelimishana na vile vile kuweza kupata majibu ya maswali ambayo kidogo pengine alikuwa amekulemea hujapata kufafanuliwa. Alhamdulillah, kila siku tuko naye Dr. Mbarak Ahmed hapa katika studio ili aweze kukufaidisha na maswali ambayo yanakupa matatizo. Jana tulikuwa tumezungumzia mafungamano ya Ramadhani na Qur'an, na kama unavyojua tulipomkaribisha mgeni tukazungumzia fadhila zake, vitu vinavyopatikana ndani yake, na pia lazima sasa tujue mgeni huyu wa kheri anapotuijia anatujia na nini, na atakapotoka atakuwa ametuachia nini. Na ndio maana leo Doktor, tutakuwa tunazungumzia vipi saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itamlea mu'min kiroho na kitabia, ili anapokuwa ameingia katika saum mpaka imemalizika, ikitoka mwezi wa Ramadhani anaweza kusema nini, yani amefaidika katika mgeni kama huyu wa kheri ambayo tuko naye. Na bila shaka siko peke yangu, mimi naitwa Nur Said, niko naye mwalimu wangu, shekh wangu Dr. Mbarak Ahmad. Karibu sana katika Miangaza ya Fatwa.
Ahlan wa sahlan, marhaba.
Naam, kama nilivyokuuliza tayari swali kwamba huyu ni mgeni ambaye tumemkongowea kwa kila furaha, na tunapoangalia mandhari kama ulivyotaja jana, mandhari huwa inachangia sana katika mtu kudumu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaisoma Qur'ani bila fikira nyingi na nini. Sasa vipi huyu mgeni wetu huyu ambaye ndani yake kuna saum na ndio ibada kubwa katika mwezi wa Ramadhani, vipi itamlea huyu mu'min kiroho na vile vile kitabia? Hapa kuna mambo mawili, kuna roho na kuna tabia.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabiyhi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ba'd. Nukta muhimu sana lakini ili tuifahamu, naomba niashirie kitu.
Naam. Naam.
Kuna kitu kinaitwa lub na kuna kitu kinaitwa qishra au qishra. Unakichukua tunda, kuna ile gamba la nje, alafu kuna ile nyama ya ndani.
Naam.
Unaona?
Naam.
Sasa hizi ibadat, kuna ile picha nje, mimi ninasimama na rukuu na sujudu kwenye swala, ile picha nje, sawa.
Naam.
Na tufu kwenye Kaaba naenda sawa, ni picha nje, umeona sio?
Kaaba.
Najizuia na kula ni picha nje. Alafu sasa kuna roho ya ile ibada ambayo kwamba ndo lub na ndo makusudio makubwa zaidi. Kwa sababu siku zote ukinunua lile tunda sio kwa utatafuna maganda yake, bali unahitaji kile kiliomo ndani katika lub. Kwa hivyo ibada zote alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zina roho.
Naam.
Ukiangalia katika swala, ruhu swala ni kuivunja ile nafsi, leo sehemu ambayo kwamba mwenzako anatoka kuikanyaga kwa miguu dakika mbili tatu na paja lako la uso pale, umeona sio?
Naam. Papa. Naam.
Nakumbusha wewe umeumbwa kutoka na udongo tu, usijisahau na nini.
Naam.
Haji inatolewa kitu kinaitwa tarafu fil malbas katika mitihani waliokuwa nao binadamu bana, hii ni ya Gucci, sijui hii ni lii na nini, ushaona kile kujinyanyua katika mavazi, unakwenda kujitatia vitambara viwili tu na khalas, umeona.
Toni. Subhanallah. Naam.
So katika ibada ya som vile vile kuna roho ya ibada, si mujarrad tu kujizuia kula na kunywa. Na ndio maana Mtume akatuambia, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, ambaye kwamba hatuacha maneno machafu na kuyafanyia kazi, Mwenyezi Mungu hana haja mtu kama huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake, sababu anakaa njaa bure.
Atakuwa anakaa njaa.
Kwa hivyo lengo sio wewe kukaa njaa, Lengo ni wewe kutengezeka.
Sasa kutengezeka ndo hapo inakuja katika janib ya roho, inakuja katika janib ya akhlaq.
Naam.
Saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia na kutufaradhishia alitaja natija pale, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Tattaqun.
Kwa hivyo natija ya kwanza ya malezi ya kiroho na tabia inayopatikana katika saumu ni hili swala la takwa, la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo unatoka katika saum, ile saum imekubadilisha, ile saum imekuweka katika makamu ya muraqaba. Shona, unajua kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ananiona.
Naam.
Kama vile ukiingia sehemu kuna CCTV unaogopa usije kufanya jambo la makosa, unajua mimi niko under
Unaogopa. Under surveillance.
Kwa hivyo unakuwa makini, ile takwa yako inakuwa iko juu, yani kwa kupitia ibada ya saum.
Naam.
Kwa kupitia ibada ya saum tumeambiwa hapo hapo kwenye takwa tumesema inakuja kwa maana itiqa.
Ittiqa.
Vile vile sisi kama wanadamu Mwenyezi Mungu ametuambia tuhibbuna almala hubban jamma, mapenda mali mahaba makubwa, wa innahu lihubbil khairi la shadid, katika aya nyingine wanadamu kwa kupenda khairi ambayo kwamba makusudio ni mali bado, kama wanavyosema maulama, la shadid, na mahaba makubwa sana, na haya mahaba hayaishi, kila akiwa badala ya pungua yanaongezeka.
Hubban jamma. Naam. Makubwa.
Mtume akatuambia yakburu ibnu adama wa yakburu ma'ahu ithnan, mwanadamu anakuwa mkubwa na vitu viwili vinakuwa vikubwa pamoja na yeye.
Subhanallah.
Vitu vyenyewe ni nini? Tulu hubbul mali wa tulu al-umr, mtu kupata umri mrefu na vile vile kupenda mali, hivi vinakuwa pamoja na yeye na namna atakavyopata, inshallah awe na majabali atataka na lingine, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law kana libni adama wadiyani min dhahab la sa'ala Allah thalithahuma, la angekuwa mwanadamu ana milima miwili ya dhahabu, labtagha thalitha, angetaka la tatu, ama angemwomba Mwenyezi Mungu la tatu.
Naam. Allah sallallahu Allah.
Kwa hivyo maadamu mwanadamu anapenda sana mali na kila kikua mahaba yale yanaongezeka, na namna anavyokuwa nayo bado anataka ziada.
Nyingine
Kwa hivyo katika kadhia ya kutoa anakuwa kidogo ni mwenye kubana, si mwepesi wa kutoa.
kubana na kutoa.
Naam. Sasa saumu inakuja kukufundisha wewe kadhia ya kusaidia wengine na kutoa.
Naam.
Ni kwa wewe sasa unaihisi ile alam, maumivu yale unayahisi ya yule ambaye kwamba anapitia, yule ambaye kwamba anafunga, na wewe unapata kumsaidia na kuweza kutoa kumpatia.
Naam.
Ni moja katika malezi ambayo kwamba yanapatikana kwa kupitia saumu.
Ndani ya somo.
Naam. Lakini vile vile katika malezi ya kiroho ambayo kwamba yanapitia saumu, yanapatikana kupitia saumu, ni kutoka ile choyo ya nafsi. Unajua kuna watu wana ubakhili na wana umimi. Unaona kila kitu taka yeye. Lakini kuna unafundishwa kushare, sharing is caring.
Kushare.
Unaona unatende ikate pande mbili, mpe na mwenzako. Njoo ufundishwe fadhila kufuturisha mtu, man fattara saiman. Kwa hivyo unafundishwa namna gani utashare na mwenzako, namna gani utamtanguliza mwenzako, namna gani utampa kipaumbele mwenzako
Naam.
katika kula. Naam. Vile vile inamlea mtu katika kadhia ya kutahakam tumbo lake. Unajua baadhi ya wasomi wanasema wanadamu hawatofautiani kati yao kwa kupitia wanavyovimiliki, wala kwa kupitia masomo, wala kwa kupitia sijui nini. Ukitaka kujua tofauti iliyoko katika wanadamu ni kwa kupitia matumbo.
Naam, subhanallah.
Kwa maana yule ambaye kwamba anaweza kulimiliki tumbo lake na akalicontrol, huyo kwa katika daraja za juu za binadamu.
Naam.
Na yule ambaye kwamba hawezi kulicontrol tumbo lake, huyo kwa daraja ya chini.
Ya chini.
Kwa sababu ana tofauti gani tena na hayawani? Azakumullah. Kwa sababu hayawani anaishi katika huu ulimwengu, hamu yake ni kula, kunywa, Na shahwa, basi hana chingine chochote.
Kulala.
Ndo ule mmoja amwambia mtoto wake, anamwambia abunayya inna min arrijali bahima, amechukua nasiha mwanangu, katika watu kuna wengine ni wanyama, lakini fi surati rajuli samii lmubsiri, mkimwona shepu yake mwanadamu, lakini malengo ya kinyama.
Wanyama.
Asema fatinun bikulli musibatin fi malihi fa idha yusabu bidinihi lam yashuri. Kwa hivyo kuna watu naishi na malengo ya kinyama, azakumullah, hamu yake nini? Tumbo lake, maana sio lakini saumu inakuja kukufundisha sasa kwa wewe unapanda daraja kwa kulikontrol hili tumbo, ukawa sasa huingizi isipokuwa kile ambacho kwamba kwanza ni cha halali.
Tumbo lake. Naam.
Maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akiashiria kadhia ya kile kinachoingia ndani na hatari yake, akasema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama iliyokuwa kutokamana na haramu hiyo ni aula kwenda kuchomwa katika moto.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahu akbar. Subhanallah.
Naam, kuonesha kuwa yahitajia kinachoingia ndani mwako kiwe cha halali. Baadhi ya salaf walikuwa wakitoka kwenda kazini, wakienda kutafuta riziki,
Naam.
mke humwambia ittaqillaha fina,
Muogope Mwenyezi Mungu.
muogope Mwenyezi Mungu. Wewe watoka ndio kutafuta, sisi hatujui ndio kutafuta wapi, waleta sisi twala hatujui chatoka wapi.
Naam.
Kwa hivyo muogope Mwenyezi Mungu kwetu. Fa inna naqdiru ala aljui wal atashi fi dunya wala naqdiru ala nari jahannam.
Allah.
Sasa sisi tuweza kuvumilia njaa, hukupata njoo tuambie leo sikupata, tutavumilia njaa na kiu, lakini hatuwezi kuvumilia moto wa jahannam.
Sikupata. Moto.
Na ndio naona walikuwa makini sana akifuatilia mpaka mkono wa sita ama wa saba.
Allah. Naam.
Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuwa hali mkate mpaka afuatilie hatua saba. Huu mkate umepikwa na nani?
Imetoka wapi?
Unga wake umekandwa na nani? Hii ngano iliyosagwa hii imesagwa na nani? Umeona Hii ngano yenyewe imetoka kwenye duka gani, soko gani?
Naam.
Imelimwa kwenye shamba gani?
Yani
Huyu mwenye shamba alitolea zaka kwa ile mala.
so
Yani anaifuatilia mikono saba ndo apate kuila.
bit by bit.
Sisi hatujaambiwa tuende tukafuatilia mikono saba, lakini sasa sisi hata huo mmoja hatufuatilii.
Naam.
Umeona sio? Wewe kitu kiweko mbele yako nafeka tu, maadamu ni mahanjumati lile tumbo likiona huwa khalas, yani macho akishaona hivi hujui kama alivyokuja katika athar Sayyidina Adam alayhi salam alipoumbwa, ile roho ilianza kuingia kwa juu, siona kaingia kwenye kichwa, alipofika kwenye macho, macho akaona miti, matunda, umeona sio?
Akisha. Limetoka wapi? Limetengenezeka. Naam. Naam.
Akifika papo sasa huku akitaka kupeleka mkono kwenda kutunda, roho haijafika kwenye miguu akaanguka.
Haijafika.
Sasa mwanadamu anayo, khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kutokana na haraka, kana al-insanu ajula, umeona haraka sana.
Ninaja. Naam.
Kwa hivyo hii saumu inakulea inakulea upande huo, kuweza kulimiliki tumbo lako, kutokuwa kama hayawani ambayo kwamba sheria yake ni tumbo lake, kutokuwa kama hayawani ambayo kwamba yakisikia njaa chochote kile mbele yake anakula, hatakujua ni cha halali si cha halali.
Naam. Naam. Pita nacho.
Unaona? Haya ni baadhi ya masomo ya kiroho na akhlaq ambayo kwamba yanapatikana katika ibada saum.
Naam.
Na tosha lile ambalo kwamba Mtume ametuambia as-siyamu nisfu sabri, saumu ni nusu ya subira.
Allahumma salli.
Siku zote mtu ambaye subiri subiri, ukitaka kuchukua funzo kubwa la subra njoo kwa upande wa siyamu.
Wallahi.
Maana asiyamu nisfu sabra, wasubiria upande wa chakula, wasubiria upande wa kukosewa.
Nisfu sabr.
Yani mtu anakuja na kutukana wazi wazi hivi, lakini mwambie ni saim.
Ni saim.
Maana swala ni kuwa ikiwa ulipokuwa saim umeweza kujizuia usifanye makosa kwa sababu wewe mfunga, kwa nini ikiwa si saim ukashindwa?
Naam.
Masomo tayari ushalipata, mpata sio?
Swala zuri sana.
Sasa saumu nayo inakufundisha subra. As-sabru ala al-bala, as-sabru an ash-shahawat, as-sabru ala taat. Kama vile ukiwa kwenye saumu unaweza kuhifadhi taa zako usiziache. Hiyo inaitwa sabru ala taa, kuisubiria, manake taa si kazi ndogo.
Allah.
Kusema utatoka alfajiri chini ya blanketi lako uende msikitini ushike maji ya baridi utawadhe uswali mpaka upige moyo konde, mpaka upambane.
Wallahi.
Lakini vile vile sabru anil maasi, kujizuia kusubiria maasi, kusubiria manake hili hapa naweza kulifanya lakini najizuia.
Maasi.
Na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa washahirimia umra, wale wanyama kuwindwa, kwa sababu ukishahirimia hufai kuwinda.
Asalamu Hufai kuenda.
Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishai'in min as-saidi tanaluhu aydikum wa rimahukum, sema tutawaonja na hivi vya kuwindwa hivi, Asema tanaluhu aidikum, ukipeleka mkono unaweza kumkamata.
Aidikum rimahu. La.
Yani nyinyi mkaa swara yuaje viwabipu
Yani
yapita mbele yenu, ukipeleka mkono unamshika. Unaona? Ama warimahukum, yuko karibu, ukimrushia tu mkuki unampata.
Unampata.
Sio yule ukimbizana naye ama kumtafuta mbali, au haja paka karibu.
Naam.
Unaona? Waonjwa hivyo, utasubiri ama usubiri.
Ama uta
Sasa ndio hivyo. Kwa hivyo ukiwa katika ibada ya somo, unakuwa katika malezi ya subra ya hali ya juu sana. Maana amekuja mtu amekutukana, ndio hivyo tunasema, unaomba inni swaim, inni swaim, kila kitu.
ni sahihi. Amekupiga
So kwa nini mtu asiishi na inni swaim mwaka wake mzima? Maana ankuja mtu kutukana, hautapungua kitu. Sheikh Nur
hata ijichori kwenye mwili.
kwanza ile mmoja amwambia Saidina Abubakar, la subbanaka sabba yadkhulu ma'aka qabruk, mimi nitakutukana tu, si utaingia nalo kaburini, yani utazikwa nalo
Aha. Subhanallah. Yani kubwa
kubwa litakugandama, ushaona, halitokuacha mpaka utazikwa wewe, bado lile tusi liko na wewe.
liko nawe.
Akamwambia ma'aka la mai, asema litaingia na wewe kaburi lako, si mimi, kwa sababu wewe ndio uliotukana, wewe ndio unabeba dhambi yake, kwa hivyo utakwenda nalo wewe kwenye kaburi lako. Umeona yule mmoja al-Akhnas anakuja mtu anamwambia la in qulta li kalima la akulanna laka ashra au la tasma'anna minni ashra, ikiwa utaniambia neno moja tu mimi nitakupa 10, moja kwa 10.
Naam. Ewe.
Akamwambia la in qulta li ashra, ikiwa utanipa 10, lan tasma'a minni kalima, hata neno moja mimi hutolisikia kutoka kwangu.
We. Usikie kutoka kwangu.
Kwa hivyo mwanadamu yeye kusema watu kwa uovu, kutaja uyub, aibu za watu ni jambo la kawaida kwake. Wewe subiri, hautapungua chochote. Ameanza leo kusema, asema miaka yote amezuia jua kutoka, amezuia miti kutoa matunda.
Mtume mwenyewe alisema. Allah.
Basi mtu hapa ajifundishe vipi atasubiri, na si subra yote. Wasbir sabran jamila.
Sabran jamilan. Ustadh, mashallah, hiyo ni kiroho na ni very deep. Lakini kabla sijakuuliza kuhusiana sasa na kimwili sasa, maana umetaja kuna lub ile ya ndani na kuna kishra ya nje. Sasa kuna tabia moja ambayo watu wengi sana katika ulimwengu hushindwa kucontrol, ustadh, na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja katika Qur'ani kwamba la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibri, wale ambao katika nafsi zao wana hata kama ni chembe kidogo cha kibri hawaingii peponi.
Naam, subhanahu. Naam. Ndio.
Sasa hii tabia ya kibri, je, saum inaweza kutengeneza mtu mwenye kiburi akawacha kuwa na kiburi?
Naam, bila shaka somo na kutengeza katika amradhul qulub, zinaitwa maradhi za nyoyo. Maana kuna mtu anapenda kufanya
Aonekane.
aonekane ria, na kutengeza somo. Unapofunga unafunga kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Kuna mtu anapenda ujub, kukiona kile alichokifanya. Imam Shibli alikuwa akisema madumta tashhadu amalaka fahuwa lam yurfa ba'd, maadamu amali yako unaiona hiyo haijanyanyuliwa, na maana bado iko chini, yani ili itakabaliwe usingeiona hapa chini, maana ujub. Vile vile kibr, maana batrul haqi wa ghamtu nas, kudharau watu.
Mtu nas.
Wao kwenye saumu, njaa imekubana, Washughulishwa na hali yako. Leo kuna mmoja saa 7 sijui saa 8 anauliza adhani ya magharibi saa ngapi?
Allahu Akbar.
Mapema.
Saa 8. Ilikuwa kali sana. Subhanallah.
So shughulishwa tu na hali yako, mambo na kudharau watu, siona mambo na nini.
Naam.
Naam, kwa hivyo inatibu kibri, inatibu ria na kuruzuku ikhlasi. Naam.
Na watu kama hawa pia ni wale ambao wakipata uwezo, wangekuwa na uwezo, wangekuwa wanatangaza mpaka kwa loudspeaker wamefunga, yani ili ijulikane bana leo ama kuna tabia za kuonesha kwamba nimefunga mimi.
Kuwepo wapo, inawatengeza wengi, lakini wapo bado ambao kwamba wanadhihirisha. Tumesema shayatin al-insi wapo, wajini tu ndio ambao kwamba wamefungwa.
Naam.
Lakini mtengeza za kuchukua mtu muda kidogo mpaka kuja kutengezeka. Unaona?
Naam.
Kuna mwingine unajua pia katika kutengeneza inategemea na kiwango cha damage.
Naam.
Sasa ile athari ikiwa ni ndogo, siku mbili huwa tayari kushatengezeka.
Shakutengeneza.
Kuna mwingine kuhitajia muda mpaka kuja kutengezeka, lakini bila shaka inatengeneza na maradhi yenyewe inaondoa.
Alhamdulillah. Je, kitabia ustadh?
Kitabia ni kama tulivyoashiria, inakutoa katika ubakhili, ushaona, inakufundisha ukarimu, ushaona, inakutoa katika anania, umimi, na kupeleka katika wayuthiruna ala anfusihim al-ithar walau kana bihim khasasa, kumtanguliza mwingine hata kama una haja, una si haja tu, una shiddatul haja, haja iliyokuwa kubwa zaidi, maana inakutoa katika tumesema katika ubakhili kupeleka katika ukarimu.
Naam.
Naam.
Na ustadh, pia ikiwa saumu ishaitengeneza roho yako na vile vile ikatengeneza tabia yako, does it mean that automatically kiwiliwili pia itakuwa sasa imetengenezeka?
Naam, kwa sababu anta birruhi la biljismi insanu, wewe ni mwanadamu kwa kupitia roho, si kwa kupitia mwili.
Naam.
Umeona? Huu mwili unafuata tu ishara za kutoka ndani.
Naam.
Sasa yakiwa mapigo ya moyo, imagine ule moyo ambao kwamba una yakini na ikhlasi, unapopiga ile damu ikaenea, yani damu ile ikifika katika mkono iliyotoka huku kwa yakini na ikhlasi, ule mkono si rahisi kwenda katika haramu.
Wallahi.
Ikifika katika macho si rahisi kuangalia jambo la haramu, wa hakadha.
Haram.
Kwa hivyo ukishabadilika huko ndani, na fil qalbi na fil jasadi mudgha, Mtume ashatuambia idha saluhat saluha aljasadu kullu.
Mudha. Mudha. Infasadat.
Naam, kuna kipande cha nyama katika moyo, akusudia moyo, yani katika mwili kuna kipande cha nyama. Mwisho akasema la wa hiya alqalb. Kikisilihi mwili mzima unasilihi, na kikiharibika, kwa hivyo kitengezeka roho na kiwiliwili kitatengenezeka.
Mwili mzima pia. Ustadh, inamaanisha kwamba Muislamu anafaa kuwa makini sana hata na kile ambacho kinaingia
Makini zaidi ya sana sana,
katika mdomo wake. Kwa sababu unaweza kuwa kile kinachoingia kinaweza kukuathiri roho, tabia mpaka na kiwiliwili chako Ustadh.
bila shaka. Imekuja wema wanasema katika zama ambazo kwamba tunaishi ndani yake, halali pekee iliyobakia ambayo kwamba haina shaka, halali pekee ambayo kwamba haina shaka ni kunywa maji ya mvua kwa mkono wako.
Naam. Allahu Akbar.
Vitu vingine vyote vina shubha. Manake mimi nikinywa maji ya mvua nikisema situmii mkono, nitatumia glasi, litakuja swali, glasi nitengenezwa kampuni gani? Hii kampuni kuanzishwa kuchukuliwa mkopo wa riba kwa benki? Vimeuzwa vipi? Muamala upi umepita kutoka vitu katika factory kwenye kwa distributor, sijui umeona, sio? So lazima kutakuwa na maswali, na tayari tushaambiwa hizi ni zama zile ambazo kwamba asiyekula riba atapigwa na vumbi lake. Umeona? Hivyo yani miamala mingi ina shubha ndani yake, 99% ina shubha ndani yake.
Subhanallah.
Kwa hivyo lazima mtu awe makini sana, haswa katika kipindi hichi, nini yuatia ndani mwake, nini yuwawalisha wanawe.
Na hizo shubahat. Naam.
Ndio sisi leo tumekuwa, utasikia mtu akwambia bana mwana haramu, umemzaa mwenyewe kisha umuite mwana haramu.
Umeitwa mwanaharamu.
Umeona sio? Yani sisi tukikulia hatukuwa na vituko hivi. Hamkuwa wenyewe na vituko hivi kwa sababu baba zenu waliwalisha halali.
Walikuwa safi.
Umeona sio?
Naam, naam.
Lakini sasa nyinyi mmekwenda kullu mahaba dabba, umechukua kile kilichokuwa mbele yako umekileta uwalisha watoto nyumbani.
Subhanallah.
Kwa nini wasiwe mapapa?
Watakuwa wanyama kama ulivyosema. Na ustadh, tukimalizia ili tuende katika mapumziko mafupi. Mtu amefunga Ramadhani mwanzo mpaka mwisho yote, yaweza tokea kwamba yote siku zote ambazo amefunga ameketi tu njaa na kiu, ila hajapata chochote toka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna scenario kama hiyo?
Inawezekana.
Kwa lipi hasa?
Kitu cha kwanza kwa ulimi.
Naam.
Man lam yada qawla zur. Sababu Mtume sasa tuambia atakaye kwamba hatuacha maneno ya uovu. Maana kuna watu wanafunga lakini kila dakika mbili tusi.
Hiyo itaharibu saumu.
Naam. Atakuwa kana njaa tu. Lazima afunge, hana budi. Hatuseme atakayetukana ale, asifunge.
Asifunge.
Kufunga lazima ufunge.
Funga lazima afunge.
Lakini ujira wako utakuwa kama uliokaa njaa na kiu.
Allah, Allah, Allah. Kwa hivyo lazima
Kwa hivyo lazima mtu achunge ulimi wake, shona, achunge macho yake, asiangalie vya haramu.
Naam.
Yani mtu akiweza mchana wa Ramadhani asitumie social media ni bora. Kwa sababu wewe unaweza kusema mimi sitafuti cha makosa, lakini ukiscroll chaja chenyewe cha.
Chenyewe tena.
Umeona, jambo la kwanza. Saa ingine unaweza kufungua ni mawaidha. Na kukaja advertisement ya mtu yuko na usuchi. Umeona sio? Kwa hivyo au la mtu kuepuka. Hasa hasa mchana wa Ramadhani. Akiweza, kuna watu mashallah nawapongeza, mtu ikifika Ramadhani hatumii kabisa. Anakwambia tutaonana huko sita ama baada late kabisa.
Deactivate. Tena anasema sa.
Nawaga jamani, sitakuwa online. Naam.
Hiyo ni sawa pia ama ni ria?
Ndio bora zaidi. La la la. Ni kwa usije ukanitafuta kisha ukasema sikukujibu na kutafuta sikukupata. Yaani ukitaka kunitafuta utanipigia simu. Mimi online utanipata.
Nitampigia Na mashallah ustadh, nafikiri imezama vizuri, imeingia vizuri, na inshallah sasa ni wakati wa kukupa na wewe pia fursa mtazamaji, kuweza kuuliza maswali kwa kutupigia simu ama kutuma ujumbe katika WhatsApp. Na pengine kama ulituma ujumbe wako na hatukukujibu pia inshallah tutakujibu. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, tutumie ujumbe wa 0703689534, na kupiga simu utapiga simu baada ya mapumziko mafupi ni 0742888830. Tuzichunge saumu zetu jamani. Tunarejea katika muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Tena mtazamaji, katika awamu ya pili ya kipindi chako unachokienzi na kukipenda, Miangaza ya Fatwa. Hii ni awamu ya kukupa wewe nafasi mtazamaji kuuliza maswali ambayo yanakutatiza, na wale ambao wako na WhatsApp unaweza kututumia ujumbe sasa kwa 0703 68 95 34, ama vile vile ukatupigia simu moja kwa moja kwa 0742 888830, na bila shaka ustadh atakuwa na kujibu swali lako moja kwa moja. Na ustadh, twende moja kwa moja katika swali la kwanza. Huyu anauliza kwamba umesema kile kinachoingia katika tumbo huwa lazima kichungwe sana, na ukasema wakati itafika hizi riba hata vumbi zake zitakuwa zinawafikia watu. Sasa anasema yeye amenunua zile shares za Kenya Pipeline Company, hiyo IPO ilikuwa imetangazwa. Ni nini hukumu yake kama Muislamu?
Na sijafuatilia muamala wa hiyo company. Unajua shares katika sheria ina hukumu karibu 58.
58.
Sasa paka uisome kwanza, naam, ule muamala wenyewe ndio uweze kutoa hukumu, na mimi sijawapitia bado hiyo.
Kwa hivyo okay, alright, kwa hivyo mtazamaji, hiyo utafanya subra ili ustadh aweze kuifuatilia.
Wallah.
Anauliza swali hapa, anasema salamu alaikum, Abdul Karim, mshiriki wa Masjid Al-Huda. Anasema swali, mwaka wa 2008 nikiwa Saudi Arabia kikazi, nilikutana na mchumba wangu tukiwa wote wa Kristo. Mwaka wa 2011 nikasilimu nikiwa gerezani huko huko Saudia. Mwaka wa 2025 nikarejea nchini, nikapata mchumba bado anisubiri muda huo wote wa dhiki, lakini hajasilimu. Je, lazima asilimu ndo tu nimuoe?
Naam, amfanyie dawa asilimu kisha muoe.
Naam.
Kwetu sisi Ahlul Kitab kama tulivyoashiria zaidi ya mara moja, nikisema kwetu sisi yani mashafi, wako wengine atamjuzishia akitaka fatwa ya kumuoa huyo huyo akiwa si Muislamu atawatafuta, lakini sisi hatutoi fatwa hiyo.
Naam.
Sisi tutamwambia mpe dawa mpaka akinaya silimu alafu muoe.
Mpe dawa ustadh, na ikiwa atakataa kabisa na mme
Mashallah, dunia injaa wanawake, dunia injaa wanawake.
Atakwambia tumetoka mbali, nimekungoja ukiwa jela miaka yote hiyo, sasa umekuja umenikimbia.
Mungu atampa mwenye kheri naye.
Ustadh, amin inshallah. Assalamu alaikum, naitwa Umu Abeid kutoka Nakuru. Nauliza kama niko kwenye ada yangu naweza kuweka Quran, let's say for example kwa YouTube, nisome
Da, asikilize tu, asikilize tu, asisome.
na asisome, kwa sababu anasema hiyo itakuwa ni kama kuendeleza kukamilisha juzu zile anafaa kukamilisha katika mwezi wa Ramadhani.
Asikilize, kusikiliza pia ina fadhila yake. Yeye hafai kusoma wala kushika msahafu. Naam.
Okay. Na kusomewa.
Sasa ndo kusoma ndo kusikiliza. Wengine wasome, asikilize tu.
Okay. Sheikh, huyu mtoto wa nje ya ndoa hana nafasi katika urathi sababu kisheria sio baba yake. Na je, huyo baba anapomtakia kuwa hana radhi, je, inaweza kuwa na athari yoyote kwa huyu mtoto wa nje ya ndoa? Huyu ni Swales.
Aslan haitwi baba, haitwi baba aslan, si babake wala hana radhi naye. Hata kama mwambie siko radhi na wewe, aslan yeye hizo radhi hana. Na kwanza arudi kwa Mwenyezi Mungu atafute radhi za Mola baada ya kitendo kichafu alichokifanya na kumleta mtoto yule asiokuwa na kasoro na dhambi katika huu ulimwengu bila ndoa. Kwa hivyo si baba kwanza, hana idhini.
Kwanza.
Kama ni mtoto wa kike hawezi hata kumwozesha, umeona?
Subhanallah. Hata kama ni alimzaa kabla ya ndoa. We?
Hana idhini. Idhini yake kwa wali wake katika ndoa ni kadhi, si huyo mwanamume. Huyo atambuliki kabisa kisheria, kisheria atambuliki kabisa.
Subhanallah. Ustadhi, hiyo ni punishment kali sana.
Kuonyesha uzito wa hilo tendo. Mungu atuhifadhi.
Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Wahida Hamid anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza, mimi niko na mume wangu na hatuzungumzi katika mwezi kama huu, hata salamu hatutoleani.
Vipi saumu zetu zitakuwa zinaswihi?
Mwenyezi Mungu amuondoe shetani kati yao. Huu ndo, yani hii ndo fursa ya watu kukaa chini na kusuluhisha na kutengeza. Wajaribu yani tutasema kumlaani shetani, shetani mwenyewe amfungiwa. Ni hizo nafsi zao zilani.
Amfungiwe na.
Wasipige moyo, wasipige konde, wakae wajaribu kusuluhisha. Saumu kisheria sihi, yani hafai kulipa, yani baada ya hapo hawajibiki kulipa, lakini thawabu zake, ujira wake lazima utapungua. Kwa nini mnakaa msemeshane? Mtume sallallahu alayhi wasallam ankataza watu kukaa kutosemeshana juu ya siku tatu. Wao na siku ngapi mpaka sasa? Ndio swali litakuja hapo. La yahillu limri'in an yahjura akhahu fawqa thalatha, Mtume sallallahu
Ustadh, kiroho saumu inatengeneza na inajenga, lakini kuna tabia ambazo mimi nimeshindwa kabisa kuacha hata katika mwezi wa Ramadhani, na ni tabia mbaya. Mimi hukumu yangu itakuwaje? Hajazitaja, lakini you can just guess.
alayhi wasallam. Si sharti zitaje, kila mmoja na yake na ajue mwenyewe. Lakini ni kuonesha ako nazo muda mrefu hizo tabia. Sasa kitu ajue kiliokaa kwa muda mrefu kimekita, kinahitajia kazi ya ziada. Hitaji tu saumu ya Ramadhani, hitajia kazi ya unakuwa addicted sasa.
Unakuwa addicted.
So inahitajia yani kazi ya kuanzia nje ya Ramadhani, sio ndani, sio Ramadhani peke yake. Maana sio.
No.
Sasa hii itategemea na kitu chenyewe. Hatuwezi kutoa tiba kwa sababu hatujui azungumzia nini. Kuna mtu ni addiction yake ni kujichua, mwingine ni kuangalia pengine filamu chafu, mwingine ni uraibu fulani, unaona sio?
Chafu.
Sasa kila mmoja ina dawa yake haswa. Na
Okay. Ustadh, ni mtihani. Na addiction ustadh, vipi Uislamu inazungumziaje masala ya addiction?
addiction ya nini?
Addiction yote tu, pengine mtu hawezi acha madawa ya kulevya, hawezi acha kujichua kama hawezi acha kujichua, yani mbaya mbaya zile addictions mbaya zile.
Kila mmoja ina maelezo yake. Kuna mmoja anaweza kuwa addict wa kusoma Qurani.
Kujichua kama ulivyotaja, kuangalia filamu chafu, yani ako addicted, hata akifunga bado tu yuko na hiyo addiction.
Haramu itabaki kuwa ni haramu, yani kama ni kujichua, imekuja katika hadithi mtu hafai an yankiha, laana Allahu annakihu yada, Mwenyezi Mungu anamlaani mwenye kuoa mkono wake. Maana hiyo kupelekea katika laana, waliyadhu billah, ya kuumiza mwili wako, maana waua watoto wa mustakbali bila dhambi, maana wadhoofisha macho yako.
Bila dhambi jamani,
Shona ina athari janibia nyingi ambazo kwamba hazina idadi. Yatosha tu ya kwanza kwa uko katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tena ukiwa katika mwezi wa Ramadhani.
Sasa kama wafanya mwezi wa Ramadhani ndo laana kubwa zaidi.
Lakini Ustadh, Ramadhani ndio inafaa sasa imsaidie huyu kuacha vitu kama hizi.
Mwezi wa Rahma wapata laana. Laana kuna wengine Ramadhani wa shahawa zao ndo upanda zaidi.
La ilaha illa Allah, subhanallah, watu stiri.
Lilasaf yani. Amin.
Asema asalamu alaikum, nauliza ikitokea na swali dhuhuri kisha nipitikiwe nipige salamu katika itidali ya kwanza, je, nitaanza tena kuswali ama nitaendelea tu na swala?
Katika itidali.
Mi hata pia nimeshangaa hiyo.
Salamu katika itidali.
Yaani nafikiri anamaanisha katika rakaa ya kwanza.
Au atakavyokuwa amemaanisha ni itidali, ni katika sujudi, ni katika rukui, lakini ampige salamu kabla wakati wake, ushaona, atarudia.
Swala mzima.
La, harudi sala nzima kama hajapita gap. Yani mimi kwa mfano, okay, ansimama yuko kwenye itidali, sio anatoka kwenye rukuu anakuja kwenye itidali, sami Allahu liman hamida, sawa, badala rabbana lakal hamdu kupiga salamu alaykum, ushaona.
Naam.
Akishaka kumbuka mimi raka ya kwanza niko kwenye itidali, hiyo sasa sijui ni saumu kali ama nini, Allahu a'lam, lakini mimi mwenyewe nimeshangaa niliposikia itidali.
Allah. Saumu kali.
Lakini likitokea kwa mfano kama hivyo, pale pale akikumbuka narudi, anaendeleza swala yake tu kawaida, kisha atasujudu sijda sahwi huko mbele, maana lakini akikumbuka baada ya muda ataanza tena upya swala kusema
Sahu. Na hii sijatu sahu ustadh upigwa before salamu ama after salamu?
before salam, before salam.
Before salamu.
Akisahau mtu akakumbuka baada ya salamu ataipiga after salam.
Okay. Anasema asalamu alaikum, nauliza ukiswali ishraq, je, unaweza kuchanganya pia ukaswali na dhuha moja kwa moja?
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali raka 4, kwa hivyo piga mbili za ishraq, piga na mbili za duha.
Hiyo hiyo time ya ishraq.
Pale pale wakati wa ishraq. Swali nne.
Okay.
Upata nafasi tena baadaye, duha iko zaidi ya raka hizo. Wewe baadaye saa 3 nitaka tena kuswali, saa 5 madamu ule wakati huko jua halijafika katikati, kabla ya zawali pale unaweza kuswali duha
Duha ni raka ngapi? Duha mtu anaweza swali mpaka 8 kama tahajjud, eh?
8 nena mpaka 8. No.
Mashaallah.
Kwetu sisi Mashafi ishraq na duha ni kitu kimoja. Kwetu sisi Mashafi, yani mtu akiswali ishraq tayari ni duha pia ameipata.
Ni duha pia ameipata.
Lakini wengine wanatofautisha ishraq ni kitu na duha ni kitu.
Duha ni kitu na. Na ukiswali kasran, je, pia ile ya pili unasoma takbiratul ihram? Huyu ni mtu mmoja ustadh, maswali haya.
Sijalifahamu ile la mwisho, nirudie.
Ukiswali
Kasr yani umfupisha swala uko kwenye safari kwa mfano.
kwa safari,
Aha.
je,
Ya pili yani ya pili ni swala ya pili, yani uswali dhuhuri mbili alafu uje kuswali asr mbili.
nafikiri uswali asr mbili
Yani si swala ya pili, lazima kila swala ni ihram yake.
ipigwe takbiratul ihram yake, nafikiri ndo alikuwa anamaanisha hivyo.
Takbiratul ihram lazima kwa kila swala.
Naam. Anaendelea na maswali yake. Wewe ukishasoma rakaa ya mwanzo takbiratul ihram ndo inatosha ama pia katika swala ya pili pia lazima takbiratul?
Takbiratul ihram ni moja kuingia kwenye swala tu. Ile ukisema Allahu akbar pale mwanzo unaingia katika swala, hiyo ndio takbiratul ihram.
Okay.
Ni moja tu kwa kila swala.
Na ni katika
Zile zingine zaitwa za tanakul, za kumove kutoka katika nguzo hii kwenda katika nguzo ile. Naam.
Kwa hivyo takbiratul ihram ni katika nguzo ya swala.
Naam, nguzo ya swala.
Okay. Ukikosa unapiga sijida tu.
Na hapa ndo mara nyingi wanakosea watu wanaokuja kupata imamu kwenye rukuu. Mtu anaingia katika swala, mtu ana rukuu na hajaingia kwenye swala.
Ustad, ni kama ulikuwa kwenye
Yaani anakuja pale imamu kwenye rukuu, Allahu akbar, anakwenda moja kwa moja kwenye rukuu.
moja kwa moja.
Wewe hujaingia aslan kwenye swala. Kwanza piga Allahu akbar, takbiratul ihram ukiwa usimama, kisha ndio useme Allahu akbar kwenda kwenye rukuu. Naam, kwa hivyo watu wawe makini na hili.
Sasa huyu mwenye amekuja akaingia moja kwa moja hana kitu mpaka swala itakapomalizika, itabidi aswali upya.
Hana kitu. Hajaingia. Naam, naam. Upya.
Subhanallah. Anasema na ukisahau kabisa hiyo sijidatu sahwi, umeenda zako, yani ushaswali umemaliza, kisha ukatoka kwenda zako, swala itakubalika.
Atarudi.
Ukakumbuka baadaye, ai, nilikosea swali rakaa 5 badala ya 3.
Akasahau kupiga sijda sawa. Haina shida, swala iko sawa. Inshallah.
We ustadh, Mwenyezi Mungu ametufanyia mambo si ngumu sana, lakini sisi tunaifanya ngumu sana. Naam. Ustadh, nafikiri tunamalizia, dakika zimesalia kama 3 hivi na simu sijapata leo zikiingia, lakini naona maswali katika YouTube ni nyingi sana. Anasema asalamu alaikum, nauliza kama mtu haezi swali kwa kusimama aswali kwa kiti, je, anaweza kuwa imam akaswalisha watu na watu pia wakae kwa kiti ama wasimame?
Imamu akiwa amekaa, maamuma afaa kukaa pia.
Ustadh.
Naam. Imamu akiwa amekaa, maamuma afaa kukaa. Lakini kwa nini wewe kama huwezi kuswali kwa kusimama, kwa nini wewe uswalishe? Wewe kuwa maamuma, acha mwingine aswalishe kwa kusimama.
Ustadh, unajua kuna watu wengine ama kuna wengine ambao kama ni maimamu hata nini ifanyike ni yeye tu,
Ni ubinafsi.
ni kama mfano wa muadhin. Unajua kuna misikiti zingine mpaka yani ukijaribu kuingia kwenda kuadhini, yule muadhin atatoka hata huko nyumbani mbio sana kuja kukutandika viboko. Na ni wengine ni wazee maskini wanahitaji kusaidiwa.
Yategemea kama msikiti una imamu ratib, una muadhin ratib, hafai mtu mwingine kwenda toka jiadhinia. Shona, eh? Ni yeye yule masuuli ndo afaa kuadhini. Lakini imetokea dharura. Sawa, wewe kwa mfano ni muadhini ratib. Lakini una mafua. Sasa utakohoa kohoa adhani nzima. Peana kwa mwingine adhini. Umeona wewe ni imamu, mpata na dharura. Una lazima uswalishe kwa kukaa. Acha wengine waswalishe.
Basi nitakaa na hivyo. Unawacha wengine wanaswalisha, si lazima waswalishe watu kama wameketi. Inaweza kuwa fani sana ustadh, kila mtu ameketi kwa kiti kwa sababu imamu ameketi, lakini lazima imamu afuatwe. Na ustadh, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutengenezee tabia zetu, maana ikiwa mtu atadescend so low kufikia kiwango cha kuwa yani anakaa kama hayawani, Inakuwa ni hatari sana.
Amin ya rabbal alamin. Ya Latif.
Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dr. Mbarak Ahmed pamoja na Nur Said. Wa alaikum salam warahmatullah. Huyu ni Bwana Ashraf Khamis.
Salamu alaykum.
Ustad, tukimalizia na hii, mi nataka nikuombe, ni nje ya mada, nataka tu nikuombe utoe kauli katika swala hili. Kuna jambo lina trend sasa hivi kwamba kuna mtoto amekatazwa kuvaa hijab katika shule moja kule maeneo ya kwetu kule, lakini alikuwa ameahidiwa mpaka admission akiingia alikubaliwa, lakini baada ya kulipa fees na nini ikawa sasa hiyo hijab lazima utoe. Na pia wanalalamika mambo ya katika Ramadhani kuswali nini, wanakatazwa. Unaweza kuwapa nasaha gani hasa wazazi wa watoto kama hawa?
Wallahi swala zuri sana. Juzi nilikuwa naulizwa kuhusu Jumaa. Shona? Yani kuna vijana washabalighi wakubwa wako form 3, form 4, form 2, shona? Wako katika shule hawaruhusiwi kuswali Jumaa. Watu wanaswali dhuhuri. Wako ndani ya mji kuanzia mwaka wa kwanza mpaka unamaliza secondary, mtoto wako haswali Juma na umeambiwa ukiacha Jumatatu amepigwa muhuri wa nifaq, waliyadhu billah.
Swali Ijumaa.
Kisha mtoto yule tutarajia atakuwa vipi? Maana sio? Kwa hivyo lazima wazazi wafuatilie masala kama haya.
Naam.
Wahakikishe ikiwa shule haimruhusu mtoto wako kuswali Juma haina maana yoyote. Asikose dini yake akapata ni muhuri wa nifaq kwa sababu ati shule ina masomo mazuri, na ikae na masomo yake, tafutie shule nyingine.
Kabisa.
Umeona?
Naam.
Kama huyu ikiwa kuna lazima asome shule hiyo, ni haki ya kisheria, aende akashtaki kotini. Na itatoka hukma kuruhusiwa vae.
Tayari shatoka
Naam, yani anayo haki hiyo ya kisheria, lakini kuna lazima gani? Mtafutie shule ambayo kwamba atapata heshima yake, ataruhusiwa kufanya ibada yake, ataruhusiwa kuvaa yani kidini.
shule.
Lakini suluhisho kubwa zaidi, ziwapi shule zetu za kututosheleza?
Naam. That is it.
Hapo tumefeli.
That is it. That haziko, na kama ziko.
Tungekuwa tumejipanga tukaona kiwango cha kutosheleza, tusingefanyiwa yote haya.
Wallahi.
Naam.
Naam. Ustadh, naje kama hii Ijumaa katika shule wameruhusiwa watoto fanyeni swalini, swalini mpaka tarawih na kila kitu, wanajifanyia wao wenyewe.
Wanaweza kufuata kauli ya baadhi ya fukaha waliojuzisha kuswali Jumaa kwenye musalla, kwa sababu hakuna msikiti lakini musalla, ile sehemu iliyoko ni room, ni banda, ni vote itakavyokuwa ni musalla. Kwa hivyo watafuata kauli madamu idadi imefika, mmoja wao wahutubu walau kwa ufupi waswali, lakini kuswaliwe Juma, waswali Juma.
Imefika. Naam. Na je, ustadh, vile vile ikiwa msikiti iko katika ploti, je, inafaa kuswaliwa Ijumaa ama ni same na hii?
Khilafu kwa maulama.
Naam.
Khilafu kwa maulama. Shona, lakini mu'tamad kwetu sisi Mashafi haifai.
Haifai.
Lazima iwe ardhi ni ya msikiti. Unajua kuna msikiti na musalla.
Naam.
Ili iwe ni msikiti lazima ardhi yake iwe ni wakfu. Sio milki ya mtu ajenga nyumba.
Sio milki ya mtu.
Ni ardhi ni wakfu, na ardhi ikiwa ni wakfu hufai kujenga kitu juu yake. Ni msikiti mpaka ardhi ya saba, msikiti mpaka mbingu ya saba.
Subhanallah, subhanallah.
Na huu ni mchezo unafanyika sana siku hizi.
Sana.
Mtu ardhi ya wakfu anakwenda kujenga majumba, anatoa tu chini pale kama musalla, ushaona, haifai.
Basement. Naam.
Juu ni msikiti, juu ya msikiti ni msikiti, chini ya msikiti ni msikiti.
Msikiti, msikiti.
Naam.
Naam ustadh, kama kawaida tunaomba utupe nasaha leo Ramadhani siku ya 6. Tunasihi nini leo ustadh?
Naam. Wanatuambia maulama wa suluk kwa huyu mwanadamu anaweza kupanda daraja mpaka akafika kiwango cha malaika, lakini na vile vile anaweza kushuka daraja mpaka akafika kiwango cha hayawani ama zaidi ya hayawani, azakumullah. Na hii inatokamana na akhlaqi zake, inatokamana na namna alivyotengezeka ndani. Hakuna bila shaka nairidhia kati yetu sisi kuwa katika daraja ya hayawani. Kwa hivyo tujitahidi hasa katika kipindi hichi cha saumu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuzitengeze akhlaq zetu na tabia zetu, tupate kunyanyuka daraja kufikia, hata kama tutafika daraja ya malaika, basi angalau tukaribiane na wao. Wallahu ta'ala a'la wa a'la.
Naam, shukran sana ustadh, barakallahu fik, nasaha nzuri.
Barakallahu fiik.
Mimi siwezi kutoa nasaha kwa sababu nasaha tayari doktora ashatupatia, ila tu angalizo, tuzichunge sana roho zetu, tuzichunge sana viwiliwili vyetu na vile vinavyoingia ndani yake Visije vikaathiri amali zetu na ibada zetu pamoja na familia zetu. Tutakuwa tunakosea pakubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na yote ambayo ni ya mabaya. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi cha Miangaza ya Fatwa siku hii ya leo, mimi naitwa Nur Said, kwa niaba ya Ustadh na kuaga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Miangaza ya Fatwa,